Ninaitwa Erick Maximilian Mlasani, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ninasoma kozi ya LLB, yani kozi ya sheria katika chuo kongwe cha University of Dar es Salaam. Nilisomea elimu yangu ya kidato cha sita na cha tano katika shule ya Mvumi Secondary High School iliyopo hapa Chamwino, mkoa huu huu wa Dodoma. Na kabla sijafika katika elimu yangu ya O level pamoja na A level, nikimaanisha kidato cha kwanza mpaka cha sita, nilikuwa ni mwanafunzi ambaye nilikuwa naona kama wanafunzi wengine, ina maana nilikuwa na normal sight tu kama watu wengine. Lakini mwaka 2009 mwezi wa 7 ilikuwa tarehe 14 ndipo nilipopoteza uono wangu, na ikanifanya niweze kuresume masomo yangu mwaka 2011 ambako ndo nilipata elimu ya maalum katika shule ya msingi ya Bugili, ambapo baada ya hapo ndo nilikwenda sekondari na hivi sasa unaniona niko chuo kikuu. Hiyo ndo ilikuwa safari yangu ya masomo na nilipita huku na kule. Namshukuru Mungu niko mahali hapa sasa hivi. Kikubwa tu ni kwamba ambacho napenda kuzungumza kwa ajili ya wanafunzi wengine na kwa ajili ya watoto wengine ambao wapo katika Tanzania hii, even outside the world, kwamba ulemavu si sababu ya kufanya ushindwe kufanya baadhi ya mambo, na ulemavu si sababu ya kufanya ushindwe kuwa mtu mkubwa na ushindwe kuwa mtu ambaye una haiba kubwa katika jamii. Ulemavu si sababu kabisa. Nakumbuka maneno ambayo mwalimu wangu aliniambia kwamba disability is not inability. Having disability si sababu ya kufanya wewe ushindwe kuwa mtu mkubwa. Una uwezo wa kuwa ukiamua. Namshukuru Mungu kwa sababu alinipa hali ya kuikubali hali ambayo niko nayo. Nilikubali kwamba okay, mimi sioni ndio, lakini akanipatia na moyo mwingine kwamba nina uwezo wa kufanya vikubwa, haijalishi ni kwamba sioni. Cha msingi tu, criteria mojawapo ya kuweza kufanya vitu vizuri ni kuwa na juhudi. Basi hata kama huoni, na ukiwa na juhudi na kufanya bidii, una uwezo wa kuwa mtu mkubwa. Na hivi sasa unaniona ninasikika na nimepokea zawadi siku ya leo, ni kwa sababu ya juhudi na bidii ambayo niliiweka, na niliweka kando ulemavu wangu kwamba siwezi kushindana na watu wengine, niliweka pembeni na nikasema I can fight them and I can win them and I can battle them. That's why you see I am right here. So napenda ku encourage vijana wote wa Tanzania, you can be the best. Just choose to be the best. If you choose to be the best, you can be the best no matter what. Haijalishi una shida ya kutokuona, haijalishi huwezi kutembea. Nimekwambia Roosevelt Franklin Delano, rais wa Marekani, alikuwa anaendesha nchi akiwa kwenye wheelchair. Ni rais ambaye alitoa Marekani kutoka kwenye mdidimo wa uchumi, ilikuwa ni Great Depression ya mwaka 1929. Haijawahi kutokea, na ule mdidimio wa uchumi ndio ulikuwa mdidimio wa uchumi mkubwa kuliko wote. But aliweza kuendesha nchi na kuitoa katika mdidimio wa uchumi. Wewe je? You can be the best.
Kwa majina naitwa Mwalimu George Anaeli Ndama, ni mwalimu wa shule ya sekondari DCT Mvumi, ni mwalimu wa Erick Maximilian ambaye alimaliza kidato cha sita mwaka jana na kupata alama division ya kwanza na kuongoza kitaifa. Swala kubwa ambalo tunalizungumzia hapa ni kwamba Erick ni mwanafunzi asiyeona, na kutokuona kwa Erick hakumfanya ashindwe kusoma. Sisi shule yetu ni inclusive, inawaunganisha wanafunzi wanaoona na wasioona. Erick akiwa darasani anakusikiliza, anakusikiliza na anaweza kuandika. Kikubwa ambacho wanakifanya wao hao wanafunzi wasioona ni kwamba akikusikiliza anafanya typing. Wana mashine maalum ambazo akikusikia anaandika, wanasema ni utanundu. Kwa hiyo uelewa wake unakuwa mkubwa zaidi kwa sababu anakusikiliza na anaweza kuandika, na wanasoma na wanafunzi wengine kama kawaida. Kwa hiyo ulemavu sio kushindwa kufanya kitu. Erick anaingia darasani na wenzake, haoni lakini anaelewa, na kuelewa kwake kunakuja zaidi kwa sababu anaweza kuandika kwa kutumia mashine maalum ambazo zinaitwa mashine za nukta nundu. Nashukuru sana serikali kwa sababu Erick baada ya kumaliza form 6 serikali ilimpa mashine maalum kompyuta ambayo sasa hivi inamsaidia kusoma. Kwa hiyo ana kompyuta maalum ambayo ni kifaa maalum ambacho kinamsaidia Erick kusoma. Wakati wenzake wanasoma, yeye anaweza kurekodi na kutype. Kwa hiyo kuna kompyuta maalum ambayo Erick amepewa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama msaada wa kumsaidia kusoma sheria ambayo sasa hivi anasoma mwaka wa kwanza.